Huyo mwanasheria au wakili nitakiwa kapate taarifa zote TFF, na TFF ndio imeruhusu mchezaji acheze klabu ya Yanga, akacheza klabu ya Singida. Sasa hivi klabu ya Yanga anacheza na wanasema anacheza akiwa raia Mtanzania, na masuala ya uraia yakiguswa inabidi wacheki na uhamiaji. Kwa hiyo kuna mamlaka mbili hapa. Uhamiaji itazungumzia mambo ya uraia wa huyo mchezaji. TFF itazungumzia je, huyo mchezaji anatumika kama mchezaji wa nje au anatumika kama mchezaji mzawa. Majibu yote atayapata pale. Sasa kama atataka kuwa na kesi yoyote, anabidi apambane na TFF, sio ataenda kwenye kamati nyingine au ataenda kasi, hatujui, kwa sababu TFF ndio atampa majibu. Na pale pana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale kwa Boniface Wambura ataambiwa. Sasa hilo swala kusema oh, tumeona sio kule kwenye nchi yake, sio FIFA sasa hiyo anabidi sasa atafute forum inayohusika. Aende FIFA kwa kafanye ufuatiliaji ambapo TFF itaandikiwa na FIFA kwenda kutoa ufafanuzi.
Na tayari shauri lishafika hapo kwenye mamlaka husika kunako TFF.
Ndio wote tunasubiri maamuzi. Kwanza we are not supposed even to comment. Hata mimi sipasi ku comment. Yaani swala likishafika kwenye mamlaka inayohusika, wote tunasubiri wao watasemaje. Hatuna comment. Kama mimi mfano kama mimi kama wakili mwanasheria sana comment nini?
Lakini
Kwanza hata kesi yenyewe sijui, anacholalamikia sijui, tunaona tu kwenye ma YouTube, ma TikTok anazungumza. Amepeleka dokumenti gani pale mimi sijui. Lakini vile vile nilikuwa natarajia waandishi wa habari na vyombo vya habari mpate upande wa TFF au bodi ya ligi wasemaje, wamepokea hiyo kesi na inafanyiwa maamuzi lini na inakuwaje?
wamepokea.
Kule ndio kwenye story.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF, kesi imepokelewa na
Wapo mmepata, mmewasiliana na TFF au wapo nyinyi mmepata kwa other sources?
yani kiuhalisia kwamba kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipata kwamba tayari amenukuliwa Boniface Wambura akizungumza kwamba kesi imefika na imepangiwa tarehe nyingine.
Basi tusubiri. Ndio kwa maana nakwambia hiyo mata hiyo haina haja kupiga politics za siasa za mpira. Muhusika wa jambo hili, na mimi nashukuru huyu mwanasheria anazungumzia wameenda kwenye mamlaka husika. Yaani tu swali inakuwa kwa sababu unahitaji Yanga sijui nini. Yanga yenyewe ina shida gani? Tena yenyewe inaendelea kutumia mchezaji wao vizuri kwa sababu they were licensed. Na huyo mchezaji ana leseni ya kuchezea Yanga. That's all.
Ana leseni ya kuchezea klabu ya Young Africans.
Ndiyo ya msimu wa 25-26, leseni ambayo inatolewa na nani? Na mamlaka ya mpira ambayo ni Shirikisho la Soka Tanzania.
Hauoni kana kwamba huenda Simba wameanzia hapo kwa ajili ya
Sipasi kuona. Of course lazima aanzie hapo kwamba lazima kwanza whether mchezaji ni wa Yanga, yes. Whether amesajiliwa, yes. Whether ana sifa hivi, yes. Ndio. Sasa inabidi vitu vyote wawe navyo. Sasa hicho anachopinga yeye ndio sasa wawe na data nyingine. Kwa kifupi, wanapinga usajili wa mchezaji wa klabu ya Yanga, na hilo pingamizi hulipeleki popote zaidi ya mamlaka iliyomsajili.
Ulipeleki
Hulipeleki kwenye mamlaka yoyote. Huwezi lalamiko lako kupeleka nje ya mamlaka ya mpira, na utakayemlalamikia ni TFF, labda kama utaamua kumuunganisha na huyu ambaye ana mchezaji. Sasa watuambie, wameishtaki TFF pamoja na Yanga au shauri lao lipoje? What are the parties? Yaani kwenye kesi wanasema kuna pande mbili, mlalamikaji na mlalamikiwa. Ishu yangu mimi, mngemtafuta Chamba waambie wanamlalamikia nani, TFF peke yake au ni TFF na Yanga?
wao kwa mujibu wa
Au ni TFF, Yanga na nchi ya Guinea huko.
au na shirikisho la Guinea au na Singida. Maana unaweza kuwashtaki hata watu wanne watano.
Katika taarifa yao imeelekeza kwamba Yanga ipokwe alama kwa kumchezesha mchezaji ambaye hastahili.
Issue yangu sio hiyo, ni relief kwenye masuala ya kesi. Ndugu yangu, we are lawyers. Yaani unamshtaki mtu au parties, mwishoni kule ndio unaomba nafuu. Hiyo nani niambie mimi ni nani ya mwisho conclusion kwamba ikibainika usajili haupo sawa tutaomba Yanga ipokwe. Hizo zinaitwa nafuu au zinaitwa reliefs. What are your reliefs? Yaani sawa na mtu ukimdai mtu au ukisema mkataba utenguliwe au tuliingia mkataba akauvunja, naomba huu mkataba kwa kuwa hajanilipa utenguliwe. Mwisho wa siku ndio unaulizwa unataka sasa mahakama ikupe nini? Ndio unasema kwanza nataka atangazwe kwamba yeye tena sio mpangaji wangu, ni kama ni kwenye nyumba. Pili, anilipe labda kodi iliyobaki. Mwisho aondolewe. Sasa hicho mnachosema, unajua wametaka Yanga ipoko, hiyo kinasema ni nafuu ambazo Simba wanazitaka, conclusion yake.
Malalamiko yao
Lakini kwanza lazima ithibitike kwamba kweli usajili si halali.
Malalamiko yao ya Simba ni kupinga Yanga kumtumia mchezaji ambao wanaamini kwamba hakustahili kutumika.
Wanayempinga ni nani?
Wanampinga Yanga kutumia
Wanaipinga Yanga, si ndio? Kwa hiyo kesi yao wao ni dhidi ya Yanga, lakini wameipeleka TFF, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo.
Lakini kumbuka wanaipeleka kwenye mamlaka iliyomsajili. Ndio hapa tunasema wakati fulani unaweza ukatengeneza kesi ambayo baadaye kumbe ilitakiwa yule ambaye unaenda kwake ndio naye umpinge, na pengine sasa hapo ungetakiwa umbebe TFF na Yanga uwapeleke kwenye mamlaka nyingine, labda ya kasi huko au FIFA huko au CAF. Wewe unadhani sasa hapo watapata haki? Wewe na mimi hebu tuangalie. Kama unalalamika mbele ya mamlaka ambayo yenyewe ndio imetoa mamlaka, wewe utapata haki?
Kama hawaipati haki sio watakwenda
Ile mamlaka lazima ijiclear, iseme sisi tunaona mchezaji huyo ni halali. Hiyo kesi ni ya kushinda. Hiyo kesi unaweza ukashinda kwenye level kwanza tu ya TFF, unaweza ukashinda. Simba haiwezi kushinda kwenye level ya TFF, labda iende level nyingine. Yaani sawa na leo Senegal tunaambiwa imepokwa ubingwa AFCON, iende kwenye chombo kingine pale pale CAF, na pengine ndio chombo kilichoamua. Ndio kwa maana imbidi Senegal waende CAF. Umenielewa?
Na malengo yao Simba nadhani huenda kwamba ni kwenda mbele mara baada ya kupokea maamuzi kutoka hapo.
Basi wa exhaust revenues kama ninavyosema, kwa kawaida lazima upitie mchakato wote. Ukiruka sehemu moja tu huko juu utaambiwa ukufuata taratibu. Basi waende kwenye hiyo kamati ya hadhi ya wachezaji, na kama kuna kamati tena ya rufaa mle mle kwenye TFF, ikiisha pa wataenda juu, lakini tusubiri wataambiwa nini, kwa sababu mwisho wa siku TFF nayo itasema nyaraka tulizoletewa kuhusiana na huyu mchezaji wakati Yanga inaomba usajili ni hizi na hizi na hizi, na tukaingia kwenye mfumo wa FIFA. Huo mfumo ambao wanazungumzia sio Gine nini, mfumo huo ndio umetumika kumsajili Damaro, ni huo huo mfumo wa FIFA, na ambao vivyo unapitia data zote za wachezaji pamoja na mikataba yao na fee of registration, fee of transfer, licensing, mambo mengi yanapita kwenye huo mfumo. Na wakati mwingine huwa unaambiwa kwa nini hukufanya objection wakati anasajiliwa na akaingia kwenye mfumo? Kwa nini umeibuka sasa hivi? Inaitwa afterthought. Baada ya mechi kadhaa na mpo kwenye ushindani na hiyo timu ndio mnaibuka. Na mnaibuka baada ya kusema tumeangalia kule Guinea bado ndani ya FIFA huyu mchezaji bado ana brand kwamba ni mtu wa Guinea. Umeelewa eh?
Kwa hiyo kwenye
FIFA hiyo inaweza ikakosea isipate proper information. Kwa sababu nikwambie kitu, proper information sio za FIFA, ya shirikisho lililopo. Yaani wanakuambia ushahidi muhimu kwenye masuala ya soka ni shirikisho, sio FIFA. Kwa hiyo inawezekana hata TFF Kama taarifa wakuzipeleka sahihi, hii watatoa taarifa sahihi na haitakuwa makosa.
Kwa hiyo kwenye
Yaani ndio kwa maana nakwambia hiyo kesi unashindwa kwa sababu kama huna backing ya shirikisho umefeli, na shirikisho ndio linaloaminiwa. Umenipata Mwandike na Wapo Radio?
Nakupata vizuri.
Yes. Yaani issue yangu mimi tu ni shirikisho. Kama kina Boniface Wambura na masuala ya usajili pale bodi ya ligi wakisema huyu mchezaji tuliletewa kwenye usajili. Kwanza Yanga anakuambia inakuwa haina makosa, yenyewe inakupelekea data, wewe ndio chambua kuhusu huyo mchezaji. Baadaye unamkubali kusajili. Yanga inakuwa na makosa gani?
Kwa hiyo kwenye engo hii
Na nikwambie kitu, ikitokea makosa ni yenu nyinyi shirikisho, alafu mwanze kukubaliana na ombi la Simba eti mnanyang'anya pointi za mtu, ndipo Yanga itakapoibuka na kesi moja nzuri sana.
Kesi gani?
Yaani Yanga ndiye itaibuka na kesi moja nzuri sana. Kwanza sio tu kesi, defense yao itakuwa kubwa sana. Hiyo hata ikienda mpaka hata huko FIFA they will be right. Umenipata ndugu yangu?
Yaani kesi gani inakuwa nzito kwao?
Nasema in case shirikisho likayumba wakati lenyewe limehusika kwa kila kitu, Yanga ndio watakuwa na a good defense dhidi ya shirikisho hilo hilo.
Kwa hiyo kwenye engo hili Simba wana mashiko ama hawana hoja ya msingi?
Hawana mashiko, hawana mashiko. Let me tell you as a lawyer. Mimi kwa maoni yangu kama kwa hizo nilizosikia, sijaona hoja zao kimaandishi na lakini kwa hizo tu hoya hoya ninazisikia za huyo wakili msomi na mwingine na mwingine, tayari naona hamna mashiko. Unaona eh? Hana mashiko, na hasa kama wewe unailalamikia Yanga peke yake, afadhali ungelalamikia na mamlaka ya usajili na ungeenda sasa kwenye forum nyingine ya juu. Lakini kwenye hatua hii unakuwa una hoja. Na lingine, wakati wa usajili unakamilika kulikuwa na nafasi ya mapingamizi na vitu vingi sana. Wewe umerealize sahihi, sawa, tunasema objection yoyote na kama ni ya kisheria inaweza kube raised wakati wote, hata wakati ligi inaendelea au inaelekea kuisha, sawa, basi uwe na hoja ambayo ina backing. Lakini mimi nimeisikia hoja hao watu wanazungumzia eti usajili wa Damaro na uraia wake, wakati ukienda immigration wanathibitisha uraia wake. Ukienda Singida wanakuambia sisi ndio tuliomba uraia wa wachezaji kama watatu wanne. Yanga wanakuambia tulisajili mchezaji ambaye tayari ana uraia mzawa. Unaenda TFF wanakuambia hata wachezaji wanaotakiwa watumike wazao wa kigeni wanakuwa idadi hii. Yanga inayo idadi hii, Damaro hayumo. Sasa hiyo kesi yako wewe unaijengaje?
Kwa hiyo Simba
Wao sikiliza, kama Simba huyo mwanasheria wao yupo makini, naamini atakuwa amefanya kitu kimoja labda hajatuambia, sawa. Ameshapata legal opinion kutoka shirikisho la soka la Guinea, sawa, wamemwandikia, wamemthibitishia na nchi ya Guinea kuhusu Damaro. Vile vile amefanya research yake nzuri, kanuni za FIFA, kinachotakiwa kufanyika. Kuna mchakato fulani FIFA huwa inaelekeza, hata kama mchezaji amebadilisha uraia, kuna mchakato fulani lazima ufanyike. Kwa hiyo kama ameufanya nao anao, then anaweza kuwa na kesi nzuri labda
anaweza akashinda.
kama atakuwa amefanya hiyo, anaweza kuwa labda na kesi nzuri, lakini kwa hii taarifa ninazopatapata tu na ambazo unaenda tena kwa mamlaka yenyewe inayohusika hiyo hiyo, na ambayo kama ninavyokuambia, hata ukienda FIFA, anayeambiwa ajibu swala lolote, hata uwe mpira wa ndondo, hata uwe mpira gani, ni TFF.
Kwa kiuhalisia kama huyu mwanasheria anazo hizo data na ameshaelekezwa, amefahamu hivyo,
Nasema kama Amefanya naye homework yake. Sasa mimi nategemea if he is a good lawyer, ni mwanasheria makini mpaka ameamua hata kuzungumza kwenye mitandao.
Kwa hiyo
Naona anavyojiamini, basi inaonekana tayari ana kitu ameshakifanyia research nzuri ya kisheria na kuona kuna ukiukaji umetokea, na ndio kwa maana nikasema huo ukiukaji kama umetokea, mshtakiwa namba 1 anatakiwa awe TFF, namba 2 Young Africans Sports Club, na huwezi hiyo kesi ukaipeleka pale tena, hiyo inatakiwa uipeleke kwenye forum ya juu. Nadhani umenielewa ndugu zangu na wasikilizaji wako.
Nimekuelewa vizuri hapo.
Asante.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.